Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Kwa mara nyingine tena tupo katika viwanja vya Dawe Ndege. Kulikuwa na mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa inafanyika hapa kati ya Kijiwe Mbuzi pamoja na Maputo FC. Matokeo yametokea hapa, Maputo FC wameshinda goli 2, Kijiwe Mbuzi nao wamepata bao 1. Hapa nipo na team captain wa Kijiwe Mbuzi, sio mwingine almaarufu wanamuita Isa Kunoga. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Nadhani kwamba kulikuwa na dabi si ya kitoto hapa, ni mazoezi, mechi ya kirafiki.
Kali sana.
Lakini mmeshindwa, mmekuja mmefungwa bao 2-1.
Yeah.
Nadhani kwamba kutokana na michezo au mazoezi ambayo mlikuwa mnafanya mpo tofauti kidogo na wenzenu, lakini kitu gani ambacho unachoona wamekuzidini mpaka ikafika hatua wakaja wao wakashinda, nyinyi mmeshindwa kuwashinda wao?
Kama mimi timu kapteni kwanza nilikuwa naona uwanja maki wachezaji wangu washapenda kupiga pasi za chini, unajua. Kwa uwanja ulikuwa haturuhusu kupiga pasi, kupiga mipira juu ilikuwa hatuwezi mipira ile hatuelewi.
Shindwa kidogo tu. Lakini naamini kwamba kutokana na mazoezi mnaendelea kuyafanya. Muna ratiba gani kucheza na timu nyingine au ile kwa siku zinazokuja?
Kwanza hii dabi itabidi kwanza irudiwe. Dabi itabidi irudiwe, ikipita sikukuu dabi irudiwe, maki dabi ya kubwa sana Mafia hii.
Inabidi irudiwe.
Sana tu.
Lakini sasa hii timu ambayo imekuja hapa naamini kwamba bado ya kitoto tu, lakini imewachachafya
Sana kutoka na uwanja ulikuwa haturuhusu.
uwanja uruhusu. Lakini yote kwa yote pia nikutakie, nikushukuru kwa timu yako.
Haina shida.
Endelea kuangalia Kisiwa Online TV, tupo pamoja katika kusupport michezo.
Inshallah, inshallah.
Huyo alikuwa team captain wa Kijiwe Mbuzi ambayo tulikuwa tunafanya naye mahojiano. Kocha wa Mbuzi upande mwingine anasimama kama mchambuzi, lakini hapa tutazungumza akiwa kama kocha. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi?
Fresh kabisa.
Ndio, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mchezo lakini tumemaliza game salama. Hali ya uwanja imewapa changamoto wachezaji wangu. Wachezaji kweli wamezoea katika mipira ile, katika viwanja vile vilivyokuwa quality.
Yeah.
Kiwanja wenyewe unakiona kina matope, kina maji, mpira unakwama kwenye maji, watu wanashindwa kufanya ipasavyo. Kingine ni upungufu wa wachezaji ambao kwa leo hapa hawakupatikana. Tumecheza tu kwa wachezaji hao waliokuwepo, lakini yani kifupi hivyo wachezaji hawakukamilika.
Au kamilika. Lakini tukizungumzia uwanja tunamaanisha kwamba hata wale wamecheza katika uwanja huu lakini wamewafunga,
Ndio mimi wachezaji wangu wanacheza katika viwanja vilivyokuwa quality. Hiki kiwanja wale wameshakizoea.
kwamba uwanja ndio wanafanya mazoezi.
Huu ndio uwanja wafanya mazoezi ya timu Maputo.
Kuna baadhi ya watu naweza kusema kwamba sijui kama wapinzani au ni nini, wanasema kwamba Kijiwe Mbuzi hawana mazoezi, kwamba mazoezi yao wanafanya katika mapikipiki. Hii unazungumziaje?
Sio kweli, Kijiwe Mbuzi wana uwanja mzuri unaitwa Karantini kule juu upo, unaona bana? Wanafanya mazoezi Kitomondo, wanafanya mazoezi kila siku, tunawajibika kule na tuliwaomba wale tuwapeke Karantini wakakataa kutokana na walijua kule watakufa nyingi.
Maeneo gani? Hajajua kwamba labda karantini, labda corona
Sio corona, hilo ni jina tu la uwanja.
ni jina la uwanja.
Ndio.
Karantini. Kwa nini karantini?
Ni Karantini kwa sababu ule uwanja ulimalizwa kipindi kile cha corona na tukawa tunacheza watu wachache, kwa tukaita Karantini.
Kwa hiyo kuna ratiba gani ambayo ipo sasa kati ya nyinyi ya Mbuzi Kazi pamoja na Maputo FC? Kuna ratiba ya kurudiana tena?
Ratiba hiyo tutaonana na uongozi wa timu Maputo, tutajua kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini tutegemee nini sasa endapo mmekuja mmerudiana nao?
Kwa sababu timu Maputo na Kijiwe Mbuzi hizi ni dabi, hizi timu zinakaa karibu karibu, kwa kurudiana hiyo ni lazima.
Ni lazima.
Yeah.
Sasa tutegemee nini?
Marudiano.
Marudiano.
Yeah.
Kwenye marudiano sasa mnarudiana, tutegemee ushindi au tutegemee kufungwa kama hivi?
Kwanza tutaomba, yani dua zetu tutazielekeza kwa Allah kwa sababu tutaomba uwanja uwe umekauka hata kama tutacheza hapa tena, lakini uwanja utakuwa uwe sawa ili tuwajibike vizuri.
Yeah. Kwa hiyo tutegemee ushindi.
Yeah.
Okay kocha, nishukuru kwa time yako.
Asante sana.
Huyo alikuwa kocha wa Mbuzi Kazi ambaye tulikuwa tunafanya naye exclusive interview katika viwanja vya Ndege. Kumbuka leo kulikuwa na mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Yote kwa yote kama mnavyoona, hii ni Kisiwa Online TV. Mimi nilipota wenu sio mwingine Shamo B, Shamo Business. Nyuma ya kamera yupo The Mad Boy HP last one. Usikose kushare, kulike, kucomment pia na kusubscribe, utakuwa umetisha katika caption mbalimbali zinazofuata katika channel yetu ya Kisiwa Online TV.